Yo bana, mambo vipi? Hii ni Kipaji TV 254 na tuko maeneo ya Shela mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, na tuko na baadhi ya vijana ambao bana wamejitokeza kwa wingi sana bana wakitaka kuongea ama kugusia bana jinsi ambavyo uchumi unaenda, na tuko na kijana wetu hapa. Inakuwaje bro?
Poa poa, barida bro.
Ehe, tuanze na majina na pia utuambie wewe ni mkazi wa wapi na pia unafanya nini hasa.
Mimi naishi hapa Shela, naitwa Ahmed Muhammad, nafanya kazi ya kutengeneza viatu. Sawa. Kisha na Ruto huyo na kesi naye, mimi hata sina haja apandishe chakula wala nini. Kitu ambacho nataka atoke kwenye hicho kiti, yani ametutesa sana, tutesa sana tena. Anafanya mpaka sasa hivi vijana badala ya kwenda kutafuta chakula anatafuta mgokaa wale. Hii haingiliani akili, mtu anatafuta mgokaa ale ili apate tu kutulia tu yani. Maanake unajua kila mgokaa, si unajua stimu yake inakufanya ukose appetizer.
Ndio. Na kwa sasa hivi vijana wengi sana mwanzo tukiangalia siku ya leo mjini Malindi, baadhi ya vijana wameandamana. Labda nikuulize maandamano yale, wewe kama kijana unahisi ni maandamano ya nini? Maana ile finance bill Ruto ameikataa, amesema kwamba ile finance bill ameipiga marufuku. Labda unaona yale maandamano ilikuwa ni ya nini hasa?
Yale maandamano yamekuwa watu hawamtaki Ruto kwenye kiti, si mambo ya finance wala nini wala kupandisha chakula, watu hawamtaki Ruto. Na Ruto mimi mmoja wako pia hapa sikutaki Ruto. Sawa. Hauna bahati tena sana.
Okay, labda ungewaambia nini vijana ambao kwa sasa hivi tayari wanaendeleza maandamano?
Sasa, kwa sasa hivi vijana angalia, kweli na bidii sana. Maanake sisi ndio tunawaaminia nyinyi. Nyinyi najua mkifanya hivyo Ruto atatoka kwenye kiti. Bila nyinyi Ruto hawezi toka. Na waunga mkono vijana.
Okay, ni baadhi tu ya wakaazi wa Malindi mjini Mshela, kaunti ikiwa ni ya Kilifi. Kwako studioni nite presenter Ricky. Asante.